Wakati wa neno, chakula chetu sisi wanaotumainia Mungu aliye juu kwa haki na kweli. Mpe Mungu nafasi, ni Mungu anatenda, ni Mungu wa neema, ni Mungu anafungua yale yaliyofungwa. Asifiwe Yesu. Kwa hayo machache, mtumishi, karibu tupee neno. Unaposikiza Mungu amani akubariki.
Yesu asifiwe. Kitabu chetu ni Luka mlango wa 9. Kitabu chetu ni Luka mtakatifu mlango wa 9. Nataka tujifunze kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu anapotenda makubwa. Amen. Nataka nikwambie mama yangu, Yesu anakupenda. Anaweza kukutoa sehemu akakuweka ingine. Amen. Unapoona tumefungwa siku moja mnyororo itakatika. Haleluya. Tunapoona Yesu wa Nazareti anapokuja kwako, hatakupata ukiwa huru na atakuponya magonjwa yako yote.
Tasoma, tumai kila mmoja amepata. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma watangaze ufalme wa Mungu na kuposa wagonjwa.
Yesu akaita thenashara. Biblia inasema aliita wale wanafunzi wake, akawaambia naupa uwezo wa kuponya magonjwa na kuvunja mapepo mbele ya watu. Amen. Yesu alituma thenashara wale wanafunzi kwenda wale waliopooza waponya magonjwa yao.
Akawaambia, msichukue kitu cha safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili.
Mtu mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Yesu akasema msibebe kitu chochote. Unaona tukikija mpaka tubebe hata mswaki ya meno. Najua tutapata kwa sababu Biblia inakaa. Msibebe kitu chochote. Nendeni mkaone utukufu wa Bwana. Nendeni mkaanze kuponya magonjwa. Ingieni wale waliofungwa wapate uhuru wao. Amen. Yesu akawatuma thenashara. Nataka nikwambie leo hii Yesu amekutuma wewe. Mahali uliolemewa, maisha yako yanaenda kufunguliwa. Amen. Aliyosema wewe utaishi, kwa jina la Yesu utaishi.
Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtakapotoka mjini. Na wale wasiokaribisha mtokapo katika mji huo, yakung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao.
Wale wanaotukaribisha tukae hapo. Amesema tuanze.
Tukae tu pale pale.
Tukae mahali waliotukaribisha kukaa. Wakasema kaeni humo. Na wale wasiokaribisha mung'uteni vumbi muende nazo. Amen.
Amen.
Mung'uteni baraka zao muende nazo, muache bure. Nataka nikwambie Yesu napokuambia huyu Yesu wa Nazareti anaposhuka mbele yako, mnapotukaribisha mahali hapo tukae hapo, hata chochote tutapata pale. Amen. Maandiko inasema hivyo.
Wakaenda wakazunguka katika miji wakihubiri Injili na kuposa watu kila mahali. Na Herode mfalme akasikia habari za zote yaliyotendeka, akafadhaika, kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohana amefufuka katika wafu.
Yaani wakaanza kufufua watu, wakaanza kupoza magonjwa, wakaenda kuamsha walio kwa matandiko. Maandiko yanasema huyu Herode alipochinja Yohana, wakamwambia Yohana alifufuka. Amen.
Amen.
Yesu wa Nazareti akishuka ndani yako, watabahatisha nani aliyokuponya, nani aliyokufungua. Yesu akiingia ndani yako, wengi watashangaa wewe ni nani, hawatajua umeponea wapi. Yesu atatangulia kwako.
Na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmojawapo manabii wa kale amefufuka.
Wewe manabii wa kale umefufuka, wawezi kukujua. Ukiwa ndani ya Kristo, nataka nikwambie, watu wasikujua, wakifikiria utajua wewe, watafikirianga wewe ni ule ulikuwa zamani, kumbe wewe ulibadilika. Wewe una Yesu ndani yako. Mawazo waliokuwekea hiyo itakauka, leo utakuwa mtakatifu tena.
Lakini Herode akasema, Yohana niliyemkata kichwa, basi ni nani huyu ambaye nasikia mambo haya juu yake? Akataka kumuona.
Yule jamaa atataka, Herode akataka kumuona Yesu. Ni nani yule nilikata kichwa chake? Huyo nilikata Yohana. Ni nani alifufuka tena? Nataka nikwambie, ndani yako mtu mwingine akifikiria walikuua ni nafsi yako, nyingine itafufuka ndani.
Haleluya.
Utaenda kufunguliwa.
Amen.
Utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote yaliyotenda. Akawachukua akaenda nao faraghani mpaka mji mmoja uitwao Bethsaida.
Bethsaida, Yesu akawapeleka mpaka Bethsaida. Walimweleza yote walioyafanya. Walisema wagonjwa walipona, walio mapepo, wale walioviwete walitembea. Kwa maana Yesu wa Nazareti yeye ni mambo. Nataka nikwambie leo hii, anayefikiria utakuwa na baraka atakuona umeinuka juu. Haleluya! Aliyoona utafungwa mahali uko, kamba aliyokufungia itakatwa kwa jina la Yesu.
Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponya.
Wenye haja ya kuponywa, hakuponya kila mtu. Tuna watu wana haja ya kuponywa. Haleluya. Hata tuna wengine katika mji tulio huu hawana haja ya kuponya. Amen. Wanaendelea na miungu yao. Lakini nataka nikuhakikishie leo, ikiweko yote kilomita 5 kuanzia hapa, unaliona majini itachukuliwa. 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 Itachukuliwa leo. Hawezi kuiwacha. Hatutakaa tuwe jirani wa majini. Hiyo roho wa Mungu ataenda kuchukua. Kuanzia hapa kilomita 5 ni vita. Tumetangaza vita vya Yesu. Kila mtu atakuwa huru.
Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara, wakamwambia uwake mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapana tulipo ni nyika tupu.
Nyika tupu. Wanafunzi wakamwambia, aga watu waende. Unajua ukiwa ndani ya Yesu unakuwa umeshiba tu. Wale wa jamaa wana njaa, wale wanafunzi wasema waaga watu waende. Wawapeleke kwa vijiji waende waishi, waende wakae kwa hiyo vijiji ili waanze kulala. Yesu hakuacha wakaenda kwa vijiji, alikuwa anawaambia watapewa chakula.
Akawaambia, wapeni ninyi chakula.
Yes.
Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili.
Naona watu wachoyo. Watu wachoyo ndo hao. Niko na kitu kidogo sitapiga. Nimebaki ya watoto wangu tu. Bwana asifiwe sana. Na shilingi yangu 500 sitaki kutoa harambee. Natoa napata 1200 na kununua samaki naenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia mambo makubwa. Yesu wa Nazareti anaposimama mbele yako anasema mambo makuu. Amewapeni chakula, pea hao watu chakula. Amen. Tuna mikate mitano na wasamaki wawili.
Hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulia watu hawa wote vyakula.
Yes.
Kwa kuwa wanaume waliokuwa walipata 5,000.
Hey.
Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50.
Kabisa watu 50. Kila safu watu nini? Wanaume ndio walikuwa wanahesabiwa. Umesikia mwanamke akihesabiwa?
Walikuwa wanahesabu.
Wanaume 50.
Watakuwa wanahesabu
5,000. So walikuwa namna hii? Wanaume wakaende.
50 50.
Unajua utagawa bibi yako. Haleluya.
Haleluya.
Ile ilikuwa maneno ya wanawake hawajui. Wanasema wakae 50 50. Nataka nikwambie leo hii, hata kama kitu kimekuwa kwa nyumba yako chini, siku moja uone ni kidogo, hiyo ndio itakuinua chini, ikiinue juu. Haleluya. Hiyo nafikiria ni kidogo, baraka zako ziko mbele yako.
Wakafanya hivyo, wakaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akaimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano.
Yes.
Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12.
Na viwili. Pigie Yesu makofi. Samaki wawili watu walikula. Biblia inasema walikula wanaume walikuwa angalia 50 50. Nataka nikwambie wamama na watoto hatukusabua. Nataka nikwambie Yesu alileta vyakula. Biblia inasema walikula wakawacha vikapu 12. Amen. Nataka nikwambie leo hii, ule anasemanga utafika, safari yako.
Haleluya.
Huyo anasema maisha yako itakatika, yeye yake itakatika, yako itafunguka.
Haleluya.
Haleluya.
Amen. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walipokuwapo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hawa wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Eh?
Wakajibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka.
Yes.
Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?
Ni nani?
Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu.
Wa Mungu. Pigie Yesu makofi. Kuna mtu mmoja hapa anaweza tambua Kristo wa Mungu, lakini wote watamuita Yohana, watamuita mtu mwingine, sisi si manabii wale wa kutoa vitu. Amen.
Amen.
Sisi manabii wale wa kupaka watu mafuta hatuna. Haleluya.
Haleluya.
Unabii wetu ni kuponya na kukupea baraka yako. Amen.
Amen.
Sisi si watu wa mishumaa. Sisi si watu wa kupeana watu chumvi kuoga. Hiyo yote ni propaganda. Bwana asifiwe sana. Uwe na tumaini, Yesu atakutendea makubwa. Haleluya. Anointing atakupa, atakupaka ndani, unafunguliwa. Watu wa anointing wote ni wana wa Ibilisi.
Yes.
Amen.
Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa, siku ya tatu atafufuka.
Aliwaambia wasimwambie mtu yoyote atakufa na afufuke. Walikaa bila kusema kweli.
Walisema.
Vile tumesiba hapa tukatae kusema.
Walisema.
Vile tulilala vizuri tukatae kusema. Kama kunguni si tupate si tuseme. Hatukukuwa nazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana sisi na Paulo kila mahali tunaenda tunakujana kunguni sita sita. Tunapo kwa ajili ya huduma. Amen. Pia zinatuhudumia. Amen. Ndio unapoona Yesu anapokaa mbele yako, uwe tayari kupokea baraka za Mungu, uwe tayari kufunguliwa. Na nataka nikwambie, adui wako lazima atakuacha.
Amen.
Huyo aliyokatalia watoto wako lazima atawawacha. Aliyoweka mkono wake kwa watoto wako atakufa. Nataka nikwambie, wako watakuweko, wake ndio wataenda kufa. Anaposema ataharibu watoto wako, wake ndio wataharibika.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Alisema mfuate wote.
Kila atakayetaka.
Amesema waende wote tufuatane. Jikane mwenyewe, jitwike msalaba ufanye nini? Kila siku. Amesema kila siku kwa mkutano anasema ati vile nimeenda hii ingine hii nitakuwa kwa sokoni.
Kila siku anifuate. Kila siku anifuate.
Unajua anaambia mkutano wa Jumamosi iliwakosea sana. Watu wanapenda sokoni. Na mama kanisa siku hizi sijamuona huko. Mama kanisa ndiye alikuweko peke yake. Mama ulikuja ukaenda mwisho. Harambee. Harambee, unajua Jumamosi hapo kuleta mkutano Harambee. Hakuna, kila mama ukitaka kumpata uende kwa sokoni ungojee tu mahali utaona wakiingia washirika wote. Tunapoona Yesu anapokaa mbele, nataka nikwambie, wacha kuwa na wasiwasi unaposikia neno la Mungu. Wacha kuwa na wasiwasi fulani atakumaliza. Wacha kuwa na wasiwasi. Anasema msiwaambie maneno tuliyosema, lakini nimekuambia kuanzia leo kilomita 5 mahali natoka hapa round, uwe Muislamu umeweka majini hiyo imeenda leo. Haiwezi wachwa, tanunua nyingine. Chini ya leo hakuna.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza.
Yeye ataponya nafsi yake ataiangamiza, kwa maana yake ujitwike msalaba umfuate Yesu. Tunapoona tunapojitwika msalaba tukifuata Yesu. Watu wengine walikuwa wanafikirianga ati sisi tunatembeanga tu hatuna kazi za kufanya, lakini huduma lazima tufanye. Haleluya.
Haleluya.
Tukikuja kwako lazima huduma tufanye. Na lengo letu tunakula kama tumefukula, kama tumefanya. Hapana tu Yesu haya. Amen. Amen. Yesu haya kumo.
Na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Yes.
Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe?
Yes.
Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi maneno yangu, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na Baba wa Baba, mamlaka na watakatifu, malaika na watakatifu.
Yaani unaponionea haya mbele ya watu, Baba yangu aliye mbinguni atakuonea haya mbele za watakatifu wote. Ndio unapoona ukiwa kanisani, ujasiri si kitu mbaya.
Uoga ni dhambi. Kila sema Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtoto wangu nilipata kwa taabu. Nikapata kwa taabu. Achilia macho Bwana. Kwa maana saa kusahau uliachilia macho yote. Hata na mfyele akipita mbele yako huko na haja. Utapumzika ndio ufanye nini? Ukubali. Bwana asifiwe. Kadiri ya utakatifu Yesu anapokaa mbele yako. Nataka nikueleze, uwe mjasiri kwa huduma ya Bwana, uwe mjasiri kwa kumfanyia kazi Mungu. Chochote ukiona kinakufuna mzigo huo, wekea Yesu, wewe endelea na huduma.
Nami nawaambia kweli, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata wamuone kwanza ufalme wa Mungu.
Huko kwa hiyo huko hao wenye hawataona mauti hapo. Tafuta ufalme wa mbinguni na yote utazidishiwa. Nataka nikwambie maisha yako itaenda kubadilishwa, kila mtu anashangaa wewe ni nani. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajifunza kwangu kama uliniona kama bado. Wakati makohani alikuwa anachukua ngoma, ujifunze kwangu. Nilikuwa mnene namna hii wale. Nilikuwa na tumbo kama hata kama chakula ni tumbo iko, najua tangu asubuhi chakula cha lakini unaona. Bwana asifiwe sana. Yesu anapovuka mbele yako, nataka nikwambie, kaa ukielewa, adui wako atakuacha. Hata kama amekukatalia atakuacha. Itafika mahali mapigo anataka kwake itapiga watoto wako. Mapigo anataka kwa nyumba yako itapiga yeye mwenyewe. Bila anakutendea vyote, wewe utaenda kuachiliwa. Kamba uliowekwa ndani Bwana atakutoa ndani ya kamba na unakuwa huru.
Baada ya maneno hayo, yapata siku 8 aliwatwaa Petero na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba.
Yes.
Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
Yaani mavazi ikageuka. Bwana, nuru ikatoka mbinguni ikasafisha nguo zake. Yaani mavazi ikageuka ikawa nuru. Sasa nataka nikwambie, Yesu anapovaa ndani yako na nuru, utakuwa nuru mbele ya watu wote. Amen. Wengi watakukataa, lakini wewe fanya kazi ya Mungu. Usifanyie mtu kazi. Jitwike msalaba na umfanye mfuate.
Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya. Walionekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu.
Yaani manabii wametoka mbinguni, Eliya na Musa wamekuja kuongea na mtu aliye hai kama mimi. Wanamwambia kifo chako utakamilisha, alafu utachukuliwa. Amen.
Amen.
Unafanya kazi ya Mungu ukisitasita nini wewe? Naona mtu mwingine anaacha kazi ya Mungu kwa ajili ya ugali, ati mtu anamwambia tumega ugali kubwa. Achana na hiyo. Fuata kazi ya Mungu.
Petro na waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye.
Yesu akaangalia wakalemewa na usingizi. Yesu amesimama na watu wanalala. Yesu ameenda kuzungumza na wale na wajamaa wanalala. Maandiko inasema ilifika mahali wakaamuka, wakaona utukufu ule. Hao pia wakaanza kuweka maseria zao.
Ikawa hao walipokuwa wakijitenga, na Petero akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, na hali hajui usemalo.
Yes.
Alipokuwa akisema hayo, litokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingiwa katika wingu hilo.
Yaani unapoanza kuwa na wasiwasi nitapata nini? Biblia inasema ilitoka wingu, ule anasema nataka ajenge vibanda, ajenge kioski. Yesu sio kioski. Yesu ataleta wingu kutoka mbinguni, anaingia ndani yako, ndani ya nyumba yako utukufu itajaa.
Haleluya. Amen.
Ile mapepo iliyokatalia ndani ya nyumba yako itaondoka. Akaleta wingu sasa. Akatoka kwa kutengeneza vibanda. Petro alikuwa anataka kutengeneza vikali. Vikali unatengeneza hiyo nini?
Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikizeni yeye.
Inaambia hao watatu, huyu ni mteule mwanangu, msikizeni yeye.
Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku hii zile lolote katika hayo aliyoyaona.
Yaliyoyaona Wala wasimwambie mtu. Yesu akawaambia msitangazie mtu. Vile unaanza sikia maneno kwa mwenzako kwa nyumba, unaenda kutangazia mtu. Yesu anakukataza. Abola madama ndine chibere chitaru mkwaya mno nachokubora abantu. Amekwambia usimwambie mtu. Si umeona matiti ya tatu? Naona mdomo ya kwanza, pili, ya tatu, anasema sasa chibere chitaru. Aobonyola rafiki yako. Unajua nilienda kwa ile dada amenionyesha mama makubwa. Ana matiti tatu. Huyu anaambia mwingine, huyu anaambia mwingine, mpaka inarudia matiti ngapi? Tatu. Ati ai, fulani kumbe nilikosea kumuonyesha matiti yangu tatu. Ndio unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako, maneno ya kurukaruka na maneno hiyo ni pepo yako, itoke ndani ufuate Kristo.
Ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ukakutana naye. Tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwana pekee. Tazama, pepo humpaka naye mara hupiga kelele tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala haumwachi, ila kwa shida akimchupua chupua.
Yes.
Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe wasiweze.
Yes.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani,
Kizazi kisicho na nini?
imani
Yesu akakemea kizazi kile, akasema kizazi kisio na imani. Kizazi kinafanya kazi ya Mungu lakini imani. Wanafunzi wako wanataka wakemee. Na walikuwa wanafunzi.
kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini?
Yes.
Mletee mwanao hapa.
Yes.
Alipokuwa katika mwendea, pepo akampaka chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia baba yake.
Yesu anaposhika pepo atakuingia nini?
Kifafa na kutoka.
Alafu itafanya nini? Lolote liko ndani yako leo hii litakuingia kifafa, litaondoka. Hata kama umefungiwa wapi kwa nyoka, nyoka itachinjwa.
Haleluya.
Hata kama umesema wewe hautaweza, kwa jina la Yesu utaweza. Haleluya. Biblia inasema lilimuingia kifafa, Yesu akamwambia leteni mtoto wako. Akamleta, likamuingia, likasema niko hapa. Yesu akaliambia ondoka, na liliondoka.
Wa Mungu.
Yes.
Na walipokuwa wakiyastaajabia mambo hayo yote aliyoyafanya, aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu.
Yes.
Lakini hamkulifahamu neno lile.
Yaani wana kufahamu. Tuna watu hata tukiwa kweli, hii mkutano wa Jumamosi nilifundisha maneno. Biblia ilishika watu kwa dakika 2 tu. Nimegundua neno la Mungu ili ukiwa na mawazo hata lingine ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisema wageni wamejaa, si kama Peter Onzala alisema sasa wageni hao wanaendelea kujaa, vyakula yetu ni kidogo. Sasa akawa pande ile. Maneno ya hapa hakuwa naye. Amen. Kumuuliza Bwana kaleta kitabu yenye hata hatuna. Mambo ya Nyakati 5 ilikuwa 15. Ametoa moja. James akasema ni mambo ya nyakati lakini hajui ni gani. But mstari ati nisikia tu hapo. Wahubiri. Tena wainjilisti wahubiri wakubwa. Bwana asifiwe. Shetani Biblia inasema anaweza kuibia neno tu kwa dakika kidogo tu. Anakuiba tu ufahamu. Utasema kitu kingine. Iko kama askari anaweza kupata useme vitu yenye hata hujafanya. Piga teka sema wewe ndio mlipa hapa. Doreen alifanya. Hata
Akaogopa kumuuliza maana yake neno hili lile. Wakaanza kuhojiana ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao.
ni nani atakuwa mkubwa miongoni mwetu? Watu wanatafuta ukubwa peke yake. Ni nani atakuwa mkubwa kati yetu? Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie, penda Kristo, fanya kazi ya Mungu.
Haleluya.
Hata usipokuwa mkubwa hapa, fanya kazi ya Mungu. Amen. Ukubwa ni kawaida. Hata wakuweke tu uwe inaitwa ati nini? Benji ama. Yaani wewe penda kazi ya Mungu peke yake. Utaona siku maneno yako vile itakuja, utasemanga ni mimi kweli? Ni wewe. Hakuna mtu mwingine, ni wewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ule alisema utasonga step, step yako tayari imeanza, utaenda step mingi. Pale step moja, unataka uende step mingi. Mapepo iliyo kabagao kaboma yako itafanya nini? Utalala usingizi leo kama mtoto mdogo.
Na Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao, alitwaa mtoto mdogo akamweka karibu naye.
Ehe.
Akamwambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu katika jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokee yeye aliyenituma.
Yes. Yaani unapoona watu wengi, mtoto wa mwenzako akienda kwake. Aloe. Aloe. Mtoto anakosana na Mungu. Rudi kwenu. Mama usi ahesa ngata kalibeni. Unyola nali naona kusuma mmakhono kusamba mwana. Aogopa kuja kwako. Hicho ni shichieno. Amen. Yesu anasema usipopenda mtoto wa mwenzako, nataka nikwambie wewe, wewe hautaingia ufalme wa mbinguni. Penda mtoto wa jirani wako, mpe chakula kule. Amen. Kwa kumsambana usuma. Wape mtoto wako viazi kubwa namna hii, na yeye ndio mpe hata hamsisi kenye alikuwa ndani. Ulaji wengi. Ulaji wengi. Unatupa baraka zako zote. Leo wabu kubera si nyechereo. Atakayempokea mtoto mchanga juu yangu akampa chakula, basi yeye atakuwa mtakatifu. Amen. Unaona?
Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye mkubwa.
Aliyo mdogo mwenye amejishusha chini ndio nini?
Mkubwa.
Hapana kimbelembele. Petro alikuwa kimbelembele, lakini mwanafunzi yenye Yesu alipenda alikuwa nani?
Yohana.
Ningeuliza hao wangejibu. Anasema Petro ndiye alikuwa anasema maneno, lakini wakati Yesu aliondoka kwenda akasema, mwangalie aliye katikati wetu. Mwangalie Yesu aliyompenda. Yohana ndiye alienda naye. Hao wengine wanabaki wakisema Petro alikuwa kimbelembele, kimbelembele, wachana naye.
Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu anatoa pepo kwa ajili ya jina lako, tukamkataza kwa sababu hafanani nasi.
Yes! Afanane na sisi. Amen.
Amen.
Kwa maana hao walikuwa na makanzu wamevaa vitu vyote. Hafanani lakini anatoa pepo. Yesu alijibu nini?
Yesu akamwambia, mkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chetu yu upande wetu.
Yes. Huyo si kinyume, ako upande awa oh.
Wetu.
Unaona? Ukiingia kanisani watu wakichanga, uwe kama Stefano, nachanga mpaka iishe. Nitoke niende, madam anikanyage mguu, lakini naendelea kwenda. Kila akifika nyumbani atapata chakula. Amen. Sema pesa yote ulimalizia kwa kanisa. Atoka kama amefura, lakini akifika kwa boma tena ataanza kunichekea. Na hiyo umetoa wapi? Yesu ameleta. Amen. Ukatalia dude hii kidogo, ukacha kwa huyo mwana mbwa huibira. Panya niliende kachukua. Ili maana yake unapiga mtoto ni panya nilichukua. Sasa panya utaipata wapi? Kaeni ndani ya Yesu. Yesu akae ndani yenu. Vita vyote vitaisha. Majaribu ile mnaiona ni kubwa, Yesu ataenda kuimaliza. Na mnapoona tu watu wengine wamewadharau, siku moja watawasalimia. Kwa nini?
Ikawa siku ya kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe wa kutangulia mbele ya uso wake, wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili mtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alipouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
Yaani alielekeza uso wa Yerusalemu. Wenyeji hawakumkaribisha kwa maana mwanako alijua ni Yesu. Iko kama tuseme saa hii Josephine afikisha miaka 78, anaenda kwa kujiandikisha kwa laini, atapewa pesa. Watapea huyu? Huyu watampa? Watatuma zaidi nyumbani, wanasema oh, huko tuko na minara. Huko tuko yule mama anakula vizuri. Kumbe nyimbo mwazi amenyanyua ule mara. Bwana. Ndio unapoona Yesu anasema jitwike msalaba wewe mwenyewe, jikane, umfuate kila.
Mimi nashangaa mtu mwenye aingiige mkutano. Huyo mtu sijui ana pepo. Mkutano jana tulikuwa ugali na nyama. Oli uwo lizaka khani akhani khomusherekha. Okhayiro nikhana. Eyi khuli nende inyama, khuli nende sukuma. Abandu balile barulenga, oli mundu akera ni oli uwo ung'ang'alira ngwe. Bwencho kula omena Harambee mucho khucheka mapesa kako ikabere kaumo. Endeni kwa kazi ya Mungu. Endeni mtumikie Mungu katika roho na kweli. Mwimbie Bwana. Nashukuru Mungu kwa maana nimeona huyu akinionyesha suti. Ningewatukana tena leo. Mimi natukananga tu. Naye mli, vile atakuja atatukana mtu, mkampea simu mkampea nini. Sasa mwenye amenunua hivi vitu amekaa kwa kanisa mzima. Ningetusi leo. Ningeamsanga tu na nasema, "Mabeti amka," na kutusi.
Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona haya walisema, "Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize?"
Yes.
Kama Eliya naye alivyofanya.
Yaani watu wanasema naona imani ya kwa kuleta moto Bwana.
Akawageukia akawakanya akasema, "Hamjui ni roho namna gani mliyo nayo."
Ya kiroho walio nayo wanafikiria ni ile Elia kuita moto kutoka mbinguni iliwaka hapo. Kila mtu amepewa kipawa chake kwa jukumu ya maisha yake na kukaa katika neema. Amen. Nataka nikwambie, penda kazi ya Mungu, wacha kusema ati fulani aliongea kwangu mbaya. Wacha na fulani. Wacha bebe mzigo yako, wewe bebe yako.
Amen.
Ukijiweka kwa fulani, ucho kunyang'ana sasa, usuma kucho kumika. Kwa maana ukiingia kwa mawazo, ugali ukulingi. Ng'ombe kwa usuma na kwa damu. Bado kuingiza muno dunga kipofu, dunga kundama. Inataka ukiwa katika nyumba yako, uchote supu, mwaga ndani ya mdomo, ingine iende kwa ndevu, fanye namna hii, ha, ama fanye namna hii, lamba. Si mwenyewe unajisafishanga mdomo, sasa kwa nini usilambe? Bwana asifiwe sana. Amen. Iko vile unaweza enda kwa nyumba ya mama fulani, unapata matiti ndio inafagia na unaokoa. Vifuria ndio mpaka. Unakutana na kifuria kwa mlango, unakutana na beseni. Kuingia kwa nyumba hata kuna kushinda, unaingia. Unapata uji ya mtoto imefika hapo. Akifanya namna hii, makamasi ndio kwa masikio. Haujaona shida? Mtoto makamasi inaua. Mtoto amevimba menjere. Yenye ilikuwa imebaki amekaa kwa mlango hapo, hata huoni ni shida. Wageni wanaweza kuja. Kifua tupu. Badala ya kufanyia ufagilie kifagio, matiti inaanza kufagia nyumba. Unaimba wimbo wa Mungu. Mwema, mwema, na matiti inafagia. Bwana asifiwe. Uchafu si vitu mzuri katika kanisa. Tengenezanga kila saa uwe tayari. Hata watu wa pastor waliona mambo mengi sana. Unakutana na mafi kwa mlango. Mafi ya mtoto hata haijapakuliwa, iko tu kwa mlango hapo bila ya kuni, hata hujajua. Vitu vilipikwa jana vilikula kwa meza, vibaki tu hapo. Na wanaingia hapa katika jina la Yesu. Ombea mama, baba, ningekuwa mimi ningeomba. Baba, ombea mama waache uchafu kama hiyo wa kuweka vitu kwa sufuria. Pepo la uchafu ningekemea. Ndio uzuri yangu. Aseme, "Leo ameombaje?" Bwana asifiwe. Amen. Tunapoona watu wengi wamekataa kusimama kwa Kristo, wako kwa maneno yao tu. Wachafuka kabisa. Hata mwingine alitoka usiku akakunya hapo nje mwenyewe. Choo ilikuwa mbaya. Ukienda kuzunguka kwako unapata Yesu kasema fua. Tena huyo mtu ameokoka na Yesu. Roho Mtakatifu.
Iko juu yake, anasema Bwana asifiwe. Watu wanapoenda kwako wanaona yeye ni mtakatifu. Amen. Kama ananyonyesha mtoto unafikiria ni ingwe, madonda donda hii masiwa mbili ya patu ya jana na ya kesho yake. Tena hiyo nguo anarudia tu, anatoanga tu churu, anapewa mtoto. Mtoto akianza kuona tu mtoto wangu anahara, kumbe anahara hii donda donda hii. Bwana asifiwe. Nataka muwe na tumaini ya watu wanapokuwa Yesu akija anaingia mkoa safi. Kazi ya Mungu iendelee wapi? Mbele. Amen. Hallelujah. Amen. Wengine wamegeuka mzee, chukua maji upeleke kwa bafu. Kazi tunasaidiana. Ukula maji yako ile mbafu. Ukula maji vaherana. Mzee singa akotwe. Akotwe mpima. Yakinga maji ubeseni yegumula pwa kahedi. Anarudi maji ya pili. Mwenye kubeba maji hapo. Unajua vile anatembeanga hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati tumependana sana mzee yangu. Mzee. Mzee yangu wewe. Nitakufa na wewe, wewe na mimi. Ni propaganda tu. Kila mtu afanye kazi yake. Amen. Hata nyakoa kama hajaniambia, Mungu ananiambia tu kwa.
Kwa maana mwana wa Adamu hakuja kuziangamiza roho za watu, bali kuziokoa.
Alikuja kuokoa roho za watu, vile mimi naokoa maneno ya uchafu hii. Amen. Hallelujah. Amen.
Amen.
Nataka mkae ndani ya Kristo, muelewe Yesu akiwa ndani yenu. Kila kitu kiwe sawa na maisha yako iwe sawa. Amen. Hallelujah. Sacha befena balai sana. Omukhasi wanje nomulayi sana kwa matendo.
Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Na walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakapokwenda.
Yes.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake.
Tuna mtu akajitokeza kwa njia akamwambia Yesu, nitakufuata. Vile watu wengine wanasema hapa, mimi nitakufuata kama watu wengine. Unajua huyo kama hukumaliza.
Usiombewe.
Eh?
Maliza kwanza.
Amesema kama mwenye amemaliza ndiye afanye nini?
Aombewe.
Na mwenye hajamaliza. Asangele hamala. Ekibodi wa maroko. Ana malasi. Hauma hoho mundu nyelo malisi sia bora malisi mama. Amen.
Amen.
Niliwapa mfano jana juzi nikwambia tuna mtu pia pastor tunakuja. Mtatoa kuku, tutatoa michele kilo 2. Mimi hata hivi vitu vingine wacha nisimamie mafuta na vitunguu na kila kitu. Siku hiyo ati shangazi yake alikufa jana. Anawachana kuleta yeye anaenda kwa matanga. Sasa wageni wanakuja wanaenda, anakaa nyumbani wiki ngapi? 3. Sasa anaanza kurudi kwa mkutano. Kaa hapo nyuma. Shangazi alikufa kabla sijaleta vitu vyangu. Umekuja nayo? Hapana, vitu yenye nilikuwa nayo ilikuishia kwa mata. Kuku hata yenye nilikuwa nataka kuleta kwa kanisa nilipeleka kwa shangazi wa kule. Ukinyang'anywa baraka yako usilie mtu mwingine. Ondoa nadhiri, Mungu akae na wajinga.
Wakaondoka wakaenda mpaka kijiji kingine. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, mwana wa Adamu hana kujilaza kichwa chake.
Yes.
Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu.
Niende nyumbani. Niende nimzike baba yangu ndio nirudi. Akasema yeye ana kiota eti Yesu anatembea, akitembea kazi yake ikiendelea. Nataka nikwambie ukiwa kanisani utakubarikiwa. Kama una kitu nyamaza. Toa tu. Lakini kubeba mkono kwa kanisa, yeye anatusaidia wapi?
Mbinguni.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Kwa maana watakatifu wako hapo wakusaini vitu kwa eneo. Ukisema tu leo kila mtu abebe mkono, watasaini. Siku itakosa kutoa. Kila saa watakuletea magonjwa ya kwenda kutoa fungu la 10.
Ukienda kwa hospitali ukilala utatoa fungu la kumi. Daktari utapigana naye. Nakwambianga hapa kuingia peke yake ni 6,000. Kwa kanisa ulitoa tu 600 peke yake, lakini huko wanataka elfu ngapi? Kaa ndani ya Kristo na Yesu awe ndani yako. Nataka nikwambie ukiwa kanisani, kutoa siku moja kutakubariki. Kutoa peke yake kutakutoa kwa mlima fulani na kuleta mlima fulani. Kutoa peke yake kutafanya wewe uwe mama wa maana katika kijiji chako.
Akawaambia waache wafu wawazike wafu wao.
Yesu saa hiyo alisema mbaya sana. Baba yake ndiye amekufa. Lakini wacha wafu wafanye nini? Na unaweza ona watu wameacha mkutano wameenda kwa matanga. Mkutano wa kanisa wameenda nini? So unaona hili ni wameahirisha kwa maana wanajua ni mtu wa Mungu. Baba yake si ndiye amekufa huko? Baba yake. Hayo kinyanga. Mungu akasema wacha niahirishe wafu wafanye nini? Ukikataa ukienda. Unaanza muziki inaanza. Ae monganga, monganga. Unaona, unakumbuka hiyo wakati ulitazama. Ae Mkristo. Ae monganga. Huyo ni Mkristo. Anakumbusha mali monganga ilimtoa. Sasa hapo kwa matanga ni muziki inaanza, mwana ficho ndio muziki kulini. Yesu hamtakana. Mwana fundaji na nganda. Umejisahau, Biblia inasema jitwike msalaba unifuate kila siku. Yesu akasema wafu wache wazikane wenyewe. Lakini jamaa alikuwa baba yake ama alikuwa nani? Ewe.
Wache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda
Pastor. Pastor naangalia nini?
ukatangaze ufalme wa Mungu.
Nenda utangaze. Yesu akamwambia, lakini Yesu akalikosea huyu jamaa. Baba ange balile wala. Umbakale, umbakale. Ndio yangu bisana. Kubakale abejana yakwani abejana kubika kubakale ando. Umbaka au wamubikha mugunia mano murera alwanya khubakale.
Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza niwaage watu wa nyumbani mwangu.
Nitakufuata lakini mpaka mbere funye na mukhasi wange mbere molesi musebule. Baba na bana bange nyangolo ndeso mdogo anese jichanga ndi mbwao. Yaani mwingine alikuwa kila mtu kwa kanisa yeye ana sababu. Unaona mtu mwanunua kiketi. Unaona kiketi yenyewe mpaka akaandika apostle na sijui alianguka kwa bahari ama kwa alienda Nairobi na akapata kazi huko. Alipata kibarua. Mwandikienga atipengo fungu la 10 aendelee. Analetanga kweli. Mtafute namba yake. Jamani, enda tu akatengeneza kuketi tu ati mimi nikalienga hapo. Sasa naanza kusifu Harambee, kumbe alikuwa tu mshirika wa Harambee mmoja. Unako vile alifunika Harambee. Huyu mtu huyu anaitwa, alikuwa anaitwa nani? Martin. Amefanya paka huyu Samuel amekuja kuangalia kiketi ninakalia. Anaenda kuambia watu. Umeona kuketi yenyewe? Inataka hata akinona hata tosea. Hata nikiendelea hata tukae hapo na madam hatuwezi tosea, yani olekaleka ngasange sombo. Yaani unaostahili heshima nini? Heshima. Astahili hofu nini? Hofu. Kitu gani kitakushinda kupokea kwa Yesu?
Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza niwaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Nyuma si kiongozi. Amen. Amen. Okhole bindu vya fugufugu. Mkutano inataka iwe mkutano wa kutisha. Amen. Maandiko linasema haifai kufanya nini? Ufalme wa Mungu haustahili. Ndio unapoona nataka niwaambie kanisa, Yesu wa Nazareti anapokaa mbele yenu, kila baraka ikitokea, mtapokea baraka kutoka kwa Bwana. Amen. Ukitolea Mungu usifikirie unatolea, hata ukitolea Stefano usifikirie ni Mungu. Mungu anaandika kwa kitabu chake atakuongezea mara 700. Amen. Haleluya. Nataka nikwambie ukuwe na masikio lakini usisikie. Nataka masikio yako yawe ikisikia neno la Mungu yalipandwe ndani yako, baraka zako zingi. Amen. Umesikia mama akituambia maandiko kwa account? Umesikia? Alikuwa ameita msichana, msichana akaona mama yangu acha afanye. Unajua mama hata afanye ni huyu ndiye anachukua. Yaani huyu ni broker. Siku yenye mama atapata tu, mama usiongope si yako utakola biashara. Mama ni sombe kazi. Amen. Haleluya. Abantu bandi nabachesi kusyalo kunenyi. Omaisha mama sulanga haraka. Aba samwana si akabere, ta samwana kula meso kwa sikundu. Lakini ngali nyina. Nali nesida aja mama, nemere sindu fulani. Khali mama mwene anyola mwana wanje. Tumirakho mwana wanje ali khanye. Obona madam, mabeti vile yako mkono. Lakini uzuri ni ukora wa Kristo. Mungu akubariki dada yangu. Una masikio? Mungu wa amani awabariki. Inua mikono, useme Bwana. Inua mikono, useme Bwana. Inua mapepo. Aliyofungwa afungue mara moja. Bomoa mapepo, bomoa shetani, piga majini, piga, piga hiyo pepo, piga hiyo jini hiyo, piga hiyo jini ndani ya mtoto huyo, piga huyo shetani, piga huyo ibilisi, piga hiyo pepo, uchawi na uganga, magonjwa iliyokatalia watu, watu waliowategea na uchawi, hiyo uchawi, piga hiyo,
Piga Bwana. Piga jina la Yesu. Piga Yesu. Piga jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
piga hiyo ibilisi.
Kwa jina la Yesu.
Yeah! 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 Piga huyo ibilisi,
Piga Yesu.
piga huyo shetani.
Piga jina la Yesu.
Watu waliofungwa na mapepo, piga hiyo pepo.
Piga jina la Yesu.
Magonjwa kwa kumkatalia, funga hiyo shetani.
Funga kabisa jina la Yesu.
Funga magonjwa ndani ya watoto wake, choma hiyo shetani, choma wachawi hao, piga wachawi, piga wachawi, piga wachawi, piga wachawi, piga, piga kwa jina la Yesu, piga huyo ibilisi, piga, piga kwa jina la Yesu.
Choma Bwana. Choma Yesu. Piga Bwana. Piga. Piga Yesu. Piga Bwana. Piga Baba. Piga Baba.
Yeah! Yeah! Saa imefika mwana wa Mungu.
Yesu.
Waliofungwa hata kutoa watoto kama vilikuwa na vizuizi, hiyo kitu toa mbele yao mara moja.
Baba. Yesu. Bwana.
Wanapopokea watoto wataki kukaa.
Yesu.
Piga shetani wa kukataa tumbo iliyofungwa, piga!
Piga jina la Yesu. Piga jina la Yesu.
Piga hiyo! Piga kwa jina la Yesu. Chukua rungu, twanga hiyo. Yeah! Yeah! Wewe ni Mungu.
Baba mwenye nguvu.
Watu wanakaa na wasiwasi.
Yesu.
Maboma haina amani.
Baba.
Ni vita tupu Bwana.
Oh Yesu.
Vita wanavyala mejaa.
Baba.
Vita watoto wao umejaa.
Yesu.
Mabali mejaa vita.
Bwana.
Vita vya manyoka. Vita vya mashetani. Vitu vya ukoo.
Yesu.
Piga hiyo vitu vya ukoo. Piga hiyo vitu vya ukoo. Piga huyo shetani. Piga huyo ibilisi. Piga. Yeah. Yeah. Wewe ni Yesu unaweza.
Baba mwenye nguvu.
Sema leo hii.
Yesu.
Saka leo hii.
Bwana.
Hiyo toa hiyo.
Bwana.
Toa hiyo kitu.
Toa Yesu.
Piga kwa rungu.
Piga Bwana.
Piga kwa moto.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga kwa moto sasa. Piga kwa moto. Piga kwa moto. Washa moto juu yake.
Washa.
Washa moto. Washa moto huo. Washa moto juu yake. Piga huyo shetani. Piga huyo ibilisi. Piga huyo. Vita Bwana.
Yesu.
Wengi wanakaa wana amani.
Oh Bwana.
Wengine wanawekwa tu watolewe sadaka.
Yesu.
Hiyo hatuna nayo.
Bwana.
Hiyo sadaka toa ndani ya mtoto.
Toa Bwana.
Hiyo sadaka toa haraka.
Toa jina la Yesu.
Hiyo sadaka chinja hiyo sadaka. Chinja hiyo sadaka.
Chinja.
Hiyo sikirini pasua. Pasua hiyo sikirini.
Pasua.
Pasua hiyo sikirini.
Pasua. Piga jina la Yesu.
Macho hiyo piga.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Yeah. Yeah. Wewe. Yeah. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Piga jina la Yesu.
Shika mateka kila kitu.
Shika Bwana.
Vita vya Bwana.
Yesu.
Waliobarikiwa watoto.
Bwana.
Vizuizi vya magonjwa kutoka mbele yao.
Kwa jina la Yesu.
Za tumbo zao ziziko na malaika.
Bwana.
Watu wa Mungu, malaika muingie kwa tumbo hizo.
Yesu.
Watoto wakae kwa nafasi.
Baba.
Kanisa watoto kwa nafasi yao.
Yesu.
Vizuizi wa tumbo kuuma hiyo, ng'oa hiyo.
Jina la Yesu.
Piga hiyo.
Piga jina la Yesu.
Piga huyo shetani.
Piga jina la Yesu.
Piga huyo ibilisi.
Piga Baba. Kwa jina la Yesu.
Piga.
Kwa jina la Yesu.
Piga hiyo. Piga huyo Yesu. Piga huyo ibilisi. Piga huyo shetani. Piga. Piga huyo. Roho wa kukataliwa.
Yesu.
Roho wa kukataliwa.
Baba.
Roho wa kukataliwa.
Kwa jina la Yesu.
Roho ndani ya watu.
Bwana.
Roho wa kukataliwa.
Yesu.
Bomoa hiyo. Piga hiyo mitego. Mitego kwa watoto wao. Piga.
Piga jina la Yesu.
Vitu vya sikirini. Pasua.
Piga jina la Yesu.
Sikirini ya mashetani. Punja hiyo.
Piga jina la Yesu.
Yeah. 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 Saa ndio hiyo Bwana.
Oh Yesu.
Achilia mkuki.
Achilia Bwana.
Achilia mkuki wa moto.
Achilia Bwana.
Mkuki wa moto.
Achilia.
Bomoa Bwana.
Bomoa.
Fungua baraka zao.
Fungua Yesu.
Fungua baraka zao mama.
Fungua Baba.
Fungua hiyo.
Fungua.
Midomo toa kwao.
Yesu.
Midomo, piga hiyo midomo. Piga hiyo midomo.
Piga
Piga hiyo. Piga hiyo. Piga hiyo ibilisi. Piga.
Piga Bwana.
Midomo piga.
Piga Yesu.
Piga Bwana. Piga hiyo midomo. Piga hiyo shetani. Piga. Piga hiyo ibilisi. Piga bila msamaha. Piga bomoa hiyo. Bomoa. Bomoa hiyo.
Bomoa Yesu.
Piga hiyo Mauti.
Toa Bwana, kwa jina la Yesu.
Mauti, piga mauti.
Piga kwa jina la Yesu.
Watu waliokuja ndoto za ibilisi wanawaletea mauti kila saa.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa panga chinja.
Chinja Bwana.
Chinja mauti.
Chinja Yesu.
Chinja mapepo.
Chinja Yesu.
Balana hiyo.
Chinja Bwana.
Piga.
Piga.
Piga huyo shetani.
Piga kwa jina la Yesu.
Piga huyo Lucifer.
Piga.
Pasua huyo joka. Piga. Piga ya.
Piga Bwana.
Ede simai oleleba sina na tenza glory sina ne. I point and see glory leba sata my honor glory glory glory. Oh no, di santo glory Baba. Pa, wewe ni Mungu.
Baba, Bwana.
Wewe ni Yesu. Fagia mkutano huu.
Fagia.
Mapepo yaliyojificha.
Yesu.
Peleleza, angalia.
Peleleza.
Piga mikuki.
Piga.
Piga mikuki.
Piga Yesu.
Wachilia miali ya moto.
Chilia Bwana.
Wachilia.
Chilia.
Wachilia.
Chilia.
Wachilia.
Chilia Yesu.
Herode sema yodolo se tamala sondana balori tumine. Olo di bisima bore meseta glory dinanza glory mental lens. Olo di panchu lenza. Ai power glory le basata glory Baba.
Yes.
Pa, leo Yesu unaweza.
Ndio Bwana.
Hakuna shetani anaweza katalia.
Yesu.
Yeyote alikuwa amefungwa.
Bwana.
Amefunguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote alikuwa amefungwa na wachawi.
Bwana.
Leo amewachiliwa.
Kwa jina la Yesu.
Wale walikuwa nyang'anya baraka yako.
Bwana.
Leo imerejeshwa.
Katika jina la Yesu.
Rejeshea watu baraka.
Rejesha Bwana.
Rejesha baraka.
Rejesha Yesu.
Mapepo kemea.
Katika jina la Yesu.
Kama shetani piga.
Piga. Katika jina la Yesu.
Odopina no sedeka mara tano. Isopo roba ansi ntonza gidi nenze glory scan. Ono dibisamo tenzi glory Baba. Pa! Nasema asante.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Baba.
Asante kufungua watu.
Asante Yesu.
Hata wamama wanapoenda kujifungua.
Ndio Bwana.
Yesu wajifungue vizuri.
Ndio Bwana.
Malaika wa kuwalinda.
Yesu.
Watoke kwa mkutano wakienda nao.
Bwana.
Ili wasisumbuke sana.
Ndio.
Wazae watoto walio salama.
Bwana.
Nasema wewe ni Bwana.
Ndio.
Nasema asante.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante.
Asante.
Baba, tumaini langu.
Bwana.
Utukufu ikurudie.
Bwana.
Bye.
Sikilizeni mtasikia.
Wale wahuduma wenye walitembea, ulitembea na huduma.
Naombea wahuduma walitembea milima na mabonde.
Bwana.
Yesu awape Baba neema yako Bwana.
Ndio.
Unapowapa Roho wa Mungu awe juu yao.
Yes.
Wewe ni Yesu ulio wa Nazareti aliye mkuu.
Bwana.
Takowekea mkono mkubwa.
Bwana.
Wakirudi nyumbani huduma inuke juu.
Yes.
Vitu visingiti kemea. Wanaporudi nyumbani watoto wa Baba linda.
Yes.
Vita vya maboma na vikwazo kemea. Wale waliozunguka mji Bwana.
Bwana.
Roho wa Mungu awe juu yao.
Yes.
Nasema asante katika huduma wa leo.
Bwana.
Bye.
Amen.
Ajili mpango walipoweka nadhiri yao.
Bwana.
Baba waliitoa Bwana.
Bwana.
Ongezea hao watu mara 700.
Bwana.
Katika biashara vyao Bwana.
Bwana.
Katika kazi zao promotion wape.
Bwana.
Ile ya giza kemea. Hata huduma wao inua juu.
Bwana.
Kila mtu anapofanya kazi ya Mungu.
Yes.
Waendelee Baba, biashara yake imarike.
Ndio Bwana. Ndio.
Hata mashamba yake imarike.
Yes.
Tenda makubwa Bwana.
Bwana.
Baba wabariki kuanzia leo.
Yes.
Bye.
Amen.
Leo tenda mambo makubwa.
Yes.
Baba nawaombea hawa.
Bwana.
Mimi najua hawana sahi.
Yes.
Lakini wanaenda kutafuta.
Bwana.
Baba watafutie wape moyo huyo Bwana.
Yes.
Nadhiri walioweka maisha yao ifunguliwe.
Bwana.
Kuanzia watoto wao wote.
Yes.
Vitu magonjwa hiyo funga.
Funga.
Vitu vyote vitisho juu ya boma kemea.
Kemea.
Taka leo hii walioweka nadhiri yao.
Yes.
Yesu nyosha mkono juu yao.
Bwana.
Taka kuanzia leo wafanikiwe kabisa kwa ajili ya kujitoa.
Yes. Bwana. Bwana.
Hiyo ni baraka, utukufu ikurudie Yesu.
Yes.
Mabati na msumari.
Bwana.
Neema ni yako.
Yes.
Bye.
Amen.
Navunja madhabahu ya jina lililopewa Baba lijulikane hukumu hiyo. Vunja madhabahu ya maisha hiyo Baba, unapomaliza baba yangu. Vunja madhabahu ya ukoo, vunja madhabahu ya mashangazi, vunja madhabahu ya manyanya, vunja madhabahu ya mababu zao, wale watu walikuwa kale, wale watu walikuwa baba yangu, wale watu walikuwa katika maboma, wengi mashangazi wasiokuwa wameelewa, wengi walikuwa Baba maisha yao ni ngumu. Vunja madhabahu Kosi amakala borensense. Funja yo masipao. Ibusete amakala boseti. Funja yo masipao. Abudiso amote tenza gleri kibina. Funja yo masipao. Apurin akai subinenza. Funja yo masipao. Akutis aisonso. Panso goma na tolomo. Aipolo do sikibinenzo. Funja yo masipao. Ikilimo singa nganga kulimensa idise nenda gleri kime. Oborose ke amakako mapolesi kilimo morode marode marode. Funja yo masipao. Iporesa igisa kodene. Pai odele nanzo odele basata. Funja yo masipao. Akole esimi esimi kapunu motili mosete. Hangu kupulu singenge. Puli nese anganga bulu mobete ndolero. Funja yo masipao. Oloso makolenza. Bagole kangolosi. Kangolosi gimine. Pangoli kangoli kimotenzi. Lisi, lisi, kamoko ingenge goko bolo soko bene sanza. Funja yo masipao. Ya aburiago, aburiako kobolensi. Kamuni, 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 kuburinga ngole gumbiri gunzeke. Funja yo masipao. Agime, agime kanga Kongo, sangala pole nze sende tambonde. Akakaka kole nsanza, ilili, ilili kapole sikulu bububu, singili kiyinginginga mbolobo. Funja yo masipao. Modesa, katama, kolomo, singini anganko kupulungese tango le binge ndende. Funja yo masipao. Ya pole kimango lekenga, olekenga kapogogo, kanganga kululululu, singa maka ogulo, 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 ogulo. Funja yo masipao. Ibakote, sangulo, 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 sangulo. Funja yo masipao. Ipolanso, harokubu, ingidigidi, anga kakabulu busuri diamo. Ye, puli kiki, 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 ngutu tu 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 gilensa. Funja yo masipao. Akua, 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 akua. Funja yo masipao. Ibako kang, kuligi, kanga, kulubu, kanga, kulugu. Funja yo masipao. Ibosorege, ubosorege, kamala tondondondo. Funja yo masipao. Akulambo, akulambo. Funja yo masipao. Ibusekeri de malo, zige malo kamanando. Funja yo masipao. Imaso, kananzi, katuputu, ashigiligi, ngangongongo bologo mosigiligi monondo, ingenge ku Kongo, ingenge ku Ngongo, kinyemene tene moko bonete. Ishingili, makoli kibuno telele bu, bu, bu. Funja yo masipao. Ibasokele sangala maba, sangala maba. Funja yo masipao. Ibusoto, emasombe, emasombe. Funja yo masipao. Arupi, si, angak, engele kuku, akako puli shili mosoto, polo pili pili pili, akiki kiki ku, supu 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 kili moso gla. Funja yo masipao. Ibanda, ibanda, kaponono, kaponono, kaponono. Funja yo masipao. Awe, awe, awe kulu, awe kulu, kibuli, kakalu bulu, mani kimutoto. Ishingili, ngili, ngili, soko. Funja yo masipao. Ipange, ipange kabongo, ipanga kabongo. Funja yo masipao. Enos, Kilibi, Saba, Engenato, Abadonda. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Baba, mwili takasa. Yes. Kuanzia leo hii, sasa mwili uwe huru. Umpe mwili mpya katika maisha yake. Yes. Ile vitu vya pressure funja. Funja. Kila kitu ilikuwa vitu vya ukoo funja. Funja. Tutaki kuona hiyo tena. Yes. Baba, umweke kama baba. Kwa maana alipovunja madhabahu, utukufu wa Mungu uwe naye.
Yes.
Jina langu na Apostle Stefano. Siku ya leo tusoma Luka mlango wa 9. Kwa ajili Yesu alitenda mambo makubwa katika utukufu wake. Akawapea wanafunzi mambo yake. Tunataka Bwana wa majeshi, tunapoomba, Roho wa Mungu awaguse kila mmoja kulingana Yesu aliokoa ule mwenye alikuwa na shida yote. Tuombe. Baba aliyejaa neema, Kristo anaweza. Ombea watazamaji, Baba, neema ya Mungu iwe juu yao. Kila mmoja anapoinua mkono, Baba, apate uponyaji. Yesu Alipofika kwa ule mtoto, Baba alimuona Baba mapepo akambagawa akaponya. Leo hii Baba ukaponya wote walio Bwana walio katika mtandao, Roho wa Mungu awaguse, hata aliyofungwa Baba awachiliwe huru. Yesu atamweka huru mkononi mwa Bwana na kupa Bwana mapenzi yake tendeke. Bye. Uwe mkononi mwa Mungu. Hii kanisa liwekwa mkononi mwa Bwana kwa ajili ya baraka ya Mungu. Nataka Bwana ushuke mbele yao na kila mmoja umweke mkononi mwa Bwana. Na Roho wa Bwana awazingire wote tunapoendelea katika dakika hii. Roho wa Mungu awe juu yao na kila mmoja afunguliwe, neema iwe juu yake kwa neema ya Bwana, na wainuke juu, baraka zao ziwe juu, kila mmoja aone baraka za Mungu, na Roho wa Mungu awe juu yao kila mtu anapokaa. Tunaomba tukisema Bwana awe juu yao kwa kila mmoja, kuanzia mtoto mdogo hadi mtu mzima, baraka ziwe juu yao, zimiminika kutoka mbinguni. Kuanzia leo hii kila mtu apokee neema yake na Roho wa Mungu awe juu yake. Tunapoinua Bwana, Baba wainue wote na kila mmoja atakaswe, baraka ziwe juu yake, na Roho wa Mungu abariki yoyote aliyomwamini anapomfuata Yesu. Mapenzi ya Bwana itimie. Nasema amen, kwa maana ni ufalme wako. Amina.